Assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sheikhuna wa habibuna.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, nashkuru Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Leo nataka kujua, na mpendo mtazamaji vile vile anapenda kujua ni lipi dhambi ambalo ni dhambi kubwa kuliko yote, na kama mtu atajipamba na dhambi hilo basi ni mwenye kuangamia bila shaka.
Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Kipenzi chetu mtoto wetu Sheikh Rashid Ashukiri kauliza suala adhim kubwa sana, na suala hili tukalijenga tutapata raha duniani na akhera, na watu wakalibomoa wamepata hasara fi dunya fi akhirah.
Naam.
Hii Qur'an anasema Saidna Luqman radhiyallahu anhu, anasema ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim.
Luqman al-Hakim alipokuwa akimuhusia mwanaye alikuwa anamwambia hivi: ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na lolote au chochote au yoyote. Hakika kumshirikisha Allah ni dhambi kubwa kabisa, dhulmun adhim, ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alipokuwa akizungumzia hadithi za madhambi makubwa makubwa, madhambi ambayo ni madhambi angamivu, alikuwa katika kila hadithi anaianza inna min akbar alkabair, la kwanza kabisa kulitaja ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na Mwenyezi Mungu vile vile Sheikh Khalfan anasema nini?
Subhanallah. Naam,
Anasema hivi: innahu man yushriki billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna
yani mtu atofanya mambo ya shirk basi kajiharamisha na pepo yaumul qiyama,
wa ma'wahu jahannam wa bi'sa almasir.
na maisha yake yote atakuweko kwenye jahannam, waladhi billah. Na mtu huyu atopata hasara kama hii, faida gani kapata?
Naam, hajapata. Leo Sheikh Khalfan al-Adawi, kwa nini tunazungumzia mada hii leo? Yani atawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala imedorora katika nafsi za watu wengi sana leo, au kumtegemea kwa haki ya kumtegemea kumekuwa dhaifu sana Sheikh.
Kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumekuwa dhaifu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mtu leo Sheikh Khalfan Alawi akitaka kuoa kwanza katafute kinga kwa mganga, akitaka kusafiri kinga kwa mganga, akitaka sijui kumtafutia binti yake sijui nini kwanza mganga, akitaka sijui kufanya kwanza mganga.
La hawla wala quwwata illa billah. Imefika mpaka akataka kusafiri, akataka kwenda pahala, anamtizama mganga bali ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mimi nauliza swali hawa, swali ambalo lipo katika Qur'ani, alaysa Allahu bikafin abda, je, Mwenyezi Mungu sio kumtosheleza mja wake?
Ya Allah, ya Allah. Bala.
Hivi Allah hakutoshelezi wewe? Allah hakutoshi?
Allahu akbar, Allahu akbar,
Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh.
Allahu akbar.
Naam,
Atuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kashamtosheleza.
bal
Allahu akbar.
atakayekwenda kwa waganga hawa na akawaamini wa yale wanayoyasema au kwa yale wanayomwambia, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Naam, naam. Sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Atakawaendea watu hawa na akawaamini yale wanayosema, kama ni kupiga ramli au wakiwa wanadai kwamba wanajua ilmu iliyofichika, basi huyu alisha kufuru yote aliyoteremshiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam, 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 naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Alishakufuru Qur'ani haiamini, alishakufuru sunna, alishakufuru kila ambacho kinaitwa kwa nani Uislamu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kheri gani kaipata mtu kama huyu?
Hakuna khair.
Bali ipo riwaya wa Allahu alam kwamba hata sala zake limuddati 40 yawman,
Siku 40 sala zako hazikubaliki Muislamu.
la hawla wala quwwata illa billah.
Yote haya kwa sababu umeacha kumtegemea Allah ukamtegemea mwingine ambaye sio Allah, au shekhe, au ukasema bila mganga hayawi, bila uchawi hayawi, bila kuroga hayawi.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Naam, naam.
Na utakuta siku ya kiyama kwamba ungemtegemea haki Ya kumtegemea Allah, basi mambo yako yangetengenezeka bila wewe kutegemea kiumbe ambaye mwenyewe hawezi kujisaidia.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Unakuta baadhi ya waganga wameshinda kujisaidia hata nafsi zao, shehe, masikini, hawana mbele hawana nyuma.
Na la haula wala quwwata illa billah.
Vipi atakusaidia yule ambaye yeye mwenyewe hajaweza kujisaidia?
Nyumba Sheikh Rashid kipenzi chetu, nyumba ngapi zimevunjika kwa sababu mambo haya?
Naam, ndio.
Ndugu ndugu, baba mmoja mama mmoja, hawasikilizani, hawasikilizani na ami zao, hawasikilizani na wajomba zao.
Naam,
Nini? Mganga anawaambia kwamba fulani ndo kakufanyia hivi, fulani kakufanyia hivi.
la ilaha illa Allah, la ilaha.
Tunamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiharibu nyumba zetu, tuzitengeneze nyumba zetu.
Naam. Bal usia wetu wa mwisho na muhimu sana, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na atakayemtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, basi Mwenyezi Mungu ataiona tawakuli yake kama ni ya kweli, na Mwenyezi Mungu atamtosheleza.
Subhanallah. Na hasbuh. Naam, naam. Allahu akbar. Atamtosheleza. Naam.
Namaliza haya kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema,
Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, ingelikuwa nyie, naam,
Haqqa tawakkuli. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana.
haya, naam, mngelikuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, basi Allah mtukufu angekuruzukuni nyie kama vile anavyoruzuku ndege hawa.
Allahu akbar.
Taghdu khimasan, atoka tumbo tupu, wataudu bitana, anarudi tumbo limejaa, anakula yeye na wanaye, anakula yeye na analisha.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Tahadhari sana na kumshirikisha Allah, ni dhambi ambalo Allah mtukufu halisamehe.
La hawla wala quwwata.
Waman yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, na atakayemshirikisha Allah basi pepo kwake ni haramu. Zingatia na alifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi, wabillahi tawfiq.
Wabillahi tawfiq.